Vidokezo vya urembo na Ado Isako.
Love you just the way you are. Oh baby, I love you just the way you are.
Leo basi msikilizaji, tunaangazia jinsi ya kusafisha meno. Watu wengi huwa na rangi ya manjano kutokana na vyakula pamoja na vinywaji wanavyokunywa. Pia inategemea ni vipi unatunza afya yako ya meno, kama unapigwa mswaki vizuri na unasafisha vizuri. Kama meno yako si ya rangi ile inayotakiwa, chagua kati ya hizi njia mbili za kutumia mara moja kila wiki.
Vidokezo vya urembo.
Ya kwanza, baking soda na juisi ya ndimu. Baking soda ina sodium bicarbonate ambayo inasaidia kuondoa madoa na rangi. Ukichanganya na ile juisi ya ndimu, inasaidia kupunguza alkaline iliyopo kwenye ndimu. Changanya juisi ya ndimu pamoja na baking soda kupata mchanganyiko mzito. Futa meno kuondoa mate, kisha chukua mswaki wako. Chota mchanganyiko kisha paka kwenye meno. Kumbuka, usipige nayo mswaki kama unavyotumia dawa ya mswaki. Paka tu, iache kwa dakika kadhaa, kisha sukuta kwa maji. Fanya hivi mara moja kwa wiki.
Vidokezo vya urembo.
Mbinu ya pili ni kutumia mafuta ya nazi. Tumia mafuta ya nazi kila asubuhi kusukuta kabla hujapiga mswaki. Weka kiasi cha kutosha mdomoni, kisha anza kusukuta. Zungusha katika kila kona. Fanya kama unavuta na kuyasukuma humo mdomoni, lakini usiyameze. Weka kiasi cha kutosha mdomoni, kisha anza kusukuta. Zungusha katika kila kona. Fanya kama unavuta na kuyasukuma humo mdomoni, lakini usiyameze. Fanya hivi kwa dakika 10 au 15. Ukishamaliza, piga mswaki kama kawaida. Dawa hizi zina uwezo wa kulinda meno na wadudu na pia kuyafanya kuwa nyeupe. Ni hayo tu kwa leo, na natumai mbinu hizi zitakusaidia.
Vidokezo vya urembo na Ado Isako.
Mungu kakuumba vikamilifu, yeah. Black beauty umewaka,